أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بفضل الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني, tukiendelea na kitabu chetu cha As-Salafiyya al-Wahabiyya, leo tupo katika safha ya 83. Yaqulu al-muallifu hafidhahu Allah ta'ala, nafa'ana Allahu bihi wa bikum, amin. Alkhamisu, ya tano, min ahami afkari salafiyati walwahabiyya, katika fikra muhimu za kimsingi za masalafi na mawahabi, allati ambazo kwamba yatabannaunaha, wanaziitakidi, wayanshurunaha, na wanazieneza, muharabatuhum litasawufi, ni kupiga kwao vita tasawuf, wa tarbiyati ruhi, na malezi ya kiroho, wa tarwidhi annufusi, na kuzipa mazoezi ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala nafsi. Wabitali, na pia tahrimuhum liljahri bidhikri, kuharamisha kwao kufanya dhikri kwa sauti kama vile watu tunavyofanya sisi baada ya sala. Wa muharabatuhum majalisa qiraati alqurani, na kupiga kwao vita vikao vile vya kusoma Qurani kwa pamoja. Wa majalisa dhikri aljamaiya, na vikao vya dhikri zile za pamoja. Wa'tibaru dhalika, na kulizingatia hilo, min albidai, ni katika bid'a, wal khurafati, na mambo yasiyokuwa na maana. Wabitali, na pia fa inna manhajahum, hakika manhaji yao, jafin, ni manhaj ambayo kwamba mbaya. Jafi hii sio min aljafaf, min aljafa. Wajilfun, na manhaji yao ni manhaj ambayo kwamba ya jilf, ya kipumbavu, yani ambayo kwamba ina ghildha ndani yake. Wa baidun ani ruhaniya, yani manhaj ambayo kwamba iko mbali kabisa na mambo ya kiroho, wal adabi, na mambo ya adabu. Yani mtu jilf, jilfu tabi, ni mtu ambaye kwamba tabia zake ni nzito, mbaya. Ngoja tuseme. Bismillah. Asema Maulana, alladhi a'taqiduhu, illa ambalo kwamba nalitakidi mimi, fi hadhihi almas'alati, katika masala haya, anna salafiyata alqudama, ni kwamba masalafi wale wa kitambo, lam yuharrimu dhalika, hakuliharamisha hilo tulolitaja hapo juu, bal kanu, bali walikuwa mutasawifa, ni watu ambao kwamba ni masufi, kabil Hasan al-Hikari wa Abi Ismail al-Harawi as-Sajzi, na huyo Abu Ismail al-Harawi sahibi kitabi Manazil as-Sairin, mwenye kitabu Manazil as-Sairin, wa Ibn Taymiyyah, na Ibn Taymiyyah, alladhi, ambaye kwamba lahu mujalladain, ana mujalladi mbili, fi Majmuu al-Fatawa, katika kitabu chake Majmuu al-Fatawa, fi tasawuf, katika kueleza mambo ya tasawuf, wa suluki, na mambo ya suluk, adab. Wakadha, vile vile tilmidhihi Ibn Qayyim al-Jawziyya, mwanafunzi wake Ibn Qayyim al-Jawziyya, alladhi, ambaye kwamba sharaha kitab al-Harawi, amekisherehesha kitabu hiki cha huyo al-Harawi, Manazil as-Sairin, kiitwacho Manazil as-Sairin, fi kitabin khasin, katika kitabu maalum, samahu, amekita kitabu hicho Madarij as-Salikin. Fajaa almutamaslifuna aljudud, wakaja hawa masalafi uchwara wapya, alwahabiyun, mawahabi, faharamu madhahira at-tasawufi, wakaharamisha madhahiri ya tasawuf, wakaharamisha madhihirisho ya tasawuf, Wakadhihirisha tabia za kisufi, kalijtimai, kama kukusanyikana, ala dhikri, juu ya kufanya dhikri kwa pamoja, wa qiraati alqurani, na kusoma Qurani, wassalati ala nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na kumswalia mtume baada aladhani, baada ya adhana, wa hamli almisbaha, na kubeba tasbihi, kama harabu isma tasawufi, kama walivyolipiga vita jina la tasawuf, bishaklin amin, kiujumla. Wa awwalu man ibtadaa dhalika, na wa kwanza aliyelizua hilo Muhammad ibn Abdul Wahhab, ni Muhammad ibn Abdul Wahhab an-Najdi, mtu wa Najdi. Najdi ni sehemu kule Saudia. Ma anna alijtimaa, pamoja na kuwa kukusanyikana, ala dhikri, kufanya dhikri, bianwaihi almukhtalifati, kwa sampuli zake tofauti tofauti, amrun mashruun, ni jambo ambalo kwamba linaruhusiwa. Nassat ala istihbabihi nususu lqurani lkarim, zimeeleza juu ya kupendekeza hilo nasi za Qurani, matamko na aya za Qurani zimeeleza juu ya kupendekeza hilo. Nassat ala istihbabihi nususu lqurani lkarimi wassunnati nabawiya, na sunna ya Mtume. Waqad sannafa alimamu alhafidhu Suyuti rahimahullahu taala, na hakika ameandika alimamu Assuyuti rahimahullahu taala fi dhalika, katika hilo, risalatan, ameandika risala, samaha, ameita Natijat alfikri fi ljahri bildhikri, risala mumtaza jiddan, wahiya risalatun matbuatun, na risala imechapwa dhimna kitabi Alhafidh Suyuti, jumla ya kitabu cha Alhafidh Suyuti Alhawi lilfatawi. Alhawi lilfatawi iko wapi? La, iko chini huko. Nafikiri shaonyesha Alhawi lilfatawa, kitabu ambacho kwamba kimekusanya rasaili nyingi za Alimamu Suyuti. Muharabatu dhikri, na kupiga vita dhikri. Madhahiri tasawufi, na madhihirisho, yani tabia zile za kisufi. Hiya mimma iftaraka bihi Muhammad bnu Abdul Wahhabi, ni katika mambo ambayo kwamba ametofautiana kwayo Muhammad ibn Abdul Wahhab, wa man jaa ba'dahu, na wale waliokuja baada yake, min almutamassifina, katika masalafi uchwara, an qudama aimatihim, ametofautiana na maimamu wao wale wa zamani, mithli Ibn Taymiyyah wa ghairihi, mfano Ibn Taymiyyah na wengineo. Yani haya katika masaili ambayo kwamba Ibn Abdul Wahhab amewakhalifu wale mashekhe zake watangulizi wake ambao kwamba anajidhihirisha kuwafuata. Fanususu Ibn Taymiyyah, nasi za Ibn Taymiyyah fi madhi tasawufi, katika kuisifu tasawuf sufia na masufi, masturatun, zimeandikwa fi lmujalladi alashiri, katika mujalladi wa 10, walhadi ashara, na wa 11, min majmui fatawa Ibn Taymiyyah almatbui, katika majmuu fatawa Ibn Taymiyyah iliyochapwa dhimna 37 mujalladan, mujallad 37. Wayaqulu Ibnu Taymiyya, na anasema Ibnu Taymiyyah fi lfatawa lkubra, katika kitabu chake Alfatawa Lkubra, wa qiraatu lidara, na qiraa kile kisomo cha duara cha daira, hasanatun, ni kitu kizuri, inda akthari lulamai, kwa ulamai wengi. Wa min qiraati lidara, na katika kisomo cha daira cha mzunguko, qiraatuhum mujtamiin, kusoma kwao wakiwa wamekusanyikana, bisautin wahidi, kwa sauti moja. Walilmalikiyati, na wanamalikia, wajhani, rai mbili, fi karahatiha, katika umakruhu wake. Asema Maulana, fahadha nasu, hii nafsi ya Ibnu Taymiyyah, haya maneno ya Ibnu Taymiyyah, yufiduna, yanatufidisha sisi, anna Ibna Taimiyata, kwamba Ibnu Taymiyyah yara, yuwaona, husna lijtimai, uzuri wa kukusanyikana, ala alqiraati, juu ya kisoma, maa rafii sauti, pamoja na kuinua sauti, biha, kwa hicho kisomo, kama tunavyofanya sisi masufi sasa hivi. Walladhi badaa bimuharabati ljahri bildhikri, na ambaye kwamba alianza kuipiga vita dhikri, wa qiraati lauradi, na kusoma nyiradi, kutubi salati ala sina rasulillah sallallahu alaihi wasallam, na vitabu vya sala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mithli kitabi Dalail lkhairat, mfano kitabu cha Dalail lkhairat, walinkari ala man yusalli ala nabii sallallahu alaihi wasallam, na kumkemea au kuwakemea wale waliomsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ala almaadhin, juu ya minara ya adhana, Huwa Muhammad ibn Abdul Wahhab an-Najdi, ni Muhammad ibn Abdul Wahhab an-Najdi ndio sheitani wa kwanza aliyoanza kuvipiga vita vitu hivi. Hakuna sheitani yoyote kabla yake aliyopiga vita. Imamu al-Wahabia, imamu wa Mawahabi, wa raisuhum, na rais wao. Wa hadha la yahtaju lidalili, hili halihitaji dalili. Ma narahu, pamoja na haya tunayoona, min atba'ihi, kutoka kwa wafuasi wake, alyawma, leo, haithu yafaluna al-afaila, kwa namna ambayo kwamba wanafanya vitendo viovu, limuharabati hadhihi al-umur, kwa ajili ya kupiga vita mambo haya. Yani haya ni mambo ambayo kwamba kuithibitisha hahitaji dalili nyingi, kwa sababu khuluqa zao zenyewe sasa hivi zinaonyesha. Wa mimma yuthbitu hadha, na katika yanayothibitisha hili, an Muhammad ibn Abdul Wahhab, kutoka Muhammad ibn Abdul Wahhab, ma dhakarahu, ni yale aliyoyataja al-allamatu al-Sheikh Ridwan al-Adli, Sheikh Ridwan al-Adli Bibarsi al-Shafi'i al-Misri al-mutawaffa sana 1303, aliokufa mwaka 1303, fi kitabihi, katika kitabu chake Rawdatul Muhtajin limarifati Qawaidi ddin, sahifa 384, haithu qala ma nasu, namna ambayo amesema namba kama nasu yake ni hii. Wa kana Muhammad ibn Abdul Wahhab, na alikuwa Muhammad ibn Abdul Wahhab, yanha ani salati ala nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, yuwakataza watu kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam, yani wakiwa wamekusanyikana. Wayataadha min samaiha, na yuwaudhika kusikia watu wakiwa wamekusanyika kumswalia Mtume. Wayanha anil ityani biha lailata aljumaa, na akataza watu kuleta swala za Mtume usiku wa Aljumaa. Wa anil jahri biha, na kudhihirisha swala ya Mtume ala almanairi, katika minara ya adhana. Wayudhina, alikuwa yuwamudhi, man yafalu dhalik, mwenye kulifanya hilo, wayuaqibuhu, na akimwadhibu, ashadda aliqabi, adhabu kali, wa rubbama qatalah, na mara nyingine huenda akamuua kabisa. Haya ni mambo ambayo kwamba huwezi kushangaa kwa shetani kama Muhammad bin Abdul Wahhab. Wakana yaqul, na alikuwa akisema Muhammad bin Abdul Wahhab, inna rababata, hakika ngoma, fi baiti lkhatia, katika nyumba ya malaya, yani akikusudia azani ya mzinifu, mwanamke mzinifu, aqallu ithman, ina madhambi machache, mimman yunadi bisalati ala nabii sallallahu alaihi wasallam ala almanair, kuliko yule anayemswalia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika mnara wa adhana. Nafikiri hili ni suala ambalo kwamba halihitaji yani nususu nyingi, kwa sababu mmoja katika ikhwa aliniambia, alipita mmoja katika misikiti ya Mawahabi, akamsikia Wahabi mmoja ni katika Wahabi wakubwa anasema ya kwamba mtu kuzini na mama yake, waliyadh billah, dhambi zake ni chache kuliko dhambi za yule anayehudhuria katika maulidi, waliyadh billah. Kwa hivyo ukisikia maneno kama haya kutoka kwa shetani wao mkubwa ambao kwamba ndo kiongozi wao Muhammad bin Abdul Wahhab, huwezi kushangaa. Wayulabbisu ala ashabihi, wayulabbisu ala ashabihi, na alikuwa akiwafanyia talbis wafuasi wake, yani wayulabbisu ala ashabihi, akiwahadaa wafuasi wake, bianna dhalika kullahu, ya kwamba hilo lote analolifanya muhafadhatun ala tauhidi, ni kuichunga tauhidi. Yani ukataza watu kumswalia Mtume ni kuichunga tauhidi, kuivunja tauhidi. Wa ahraqa dalail alkhairat, na alichoma kitabu cha Dalail alkhairat, kitabu cha salatu ala nabi sallallahu alayhi wasallam hiki taban, wa ghairaha, na vinginevyo, min kutubi salati ala nabi sallallahu alayhi wasallam, katika vitabu vya kumswalia Mtume, vitabu vya swala za Mtume. Wayatasattaru, na akijificha, biqaulihi, kwa kusema kwake, inna dhalika, hakika hilo, bid'a, ni bid'a, wa annahu, na kwamba yeye yuridu almuhafadhata ala tauhidi, ataka kuilinda tauhidi. Wa min aqbahi kufriyati, na katika maovu zaidi ya ukafiri wake, annahu kana, ni kwamba yeye alikuwa yantakisu nabiya sallallahu alayhi wasallam, alikuwa akimdogosha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kathiran, mara nyingi, biibaratin mukhtalifatin, kwa ibara mbalimbali. Wayazumu, na alikuwa akidhani, akidai, anna qasdahu, ya kwamba kusudio lake, almuhafadhatu ala tauhidi, ni kuilinda tauhidi. Faminha, katika Maneno yake hayo aliokuwa akimdogosha Mtume, kauluhu ni kusema kwake, innahu sallallahu alayhi wa alihi wasallam tarishun, Mtume ni tarish. Nani tarish? Watarish na tarish fi lughati ahli sharqi, katika lugha ya watu wa mashariki ya kati au lugha ya watu wa mashariki, almursalu ni mtu aliotumwa, min qaumin, kutoka kwa watu, ila akharina, kwenda kwa watu wengine. Famuraduhu, maksudi yake, annahu sallallahu alayhi wasallam, ni kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam hamilu kutubi, ni mbeba barua tu. Aya anakusudia ghayatu amrihi, upeo wa jambo lake, annahu katarish alladhi, ni kama mjumbe ambaye kwamba yursiluhu alamiru, anatumwa na kiongozi, au ghairuhu, au na mwingine asiyekuwa kiongozi, fi amrin, katika jambo fulani, liunasin, kwenda kwa watu, liyubalighahum iyahu, ili enda akawafikishie, thumma yansarifu, kisha anaondoka. Yani hii ndio mwisho wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kazi yake imeisha. A'udhu billah. Wa kana atba'uhu yaquluna dhalika, na walikuwa wafuasi wake wakilisema hilo, bihadhratihi, mbele yake. Wa huwa yudhhiru lahum ridha, hali yakuwa anawadhihirishia kuridhia. Qala wahidun minhum, mmoja katika wao alisema, katika wafuasi wa Muhammad ibn Abdul Wahhab alisema, lanatullahi alayhi wa ala shaykhihi, asaya hadhihi, fimbo yangu hii, khairun, ni bora zaidi, min Muhammad, kuliko Muhammad. Yaksuduna sayyidina Muhammad, liannaha, kwa sababu hii fimbo yangu, yuntafau biha, na nufaika nayo, fi qatli lhaya, katika kumuua nyoka, wa nahwiha, na mfano wake. Wa Muhammad, Muhammad qad mata, amekufa, wala yabqa fihi nafun, wala hajabakia manufaa yote kwake aslan kabisa. Wa innama huwa tarishu, ni mjumbe tu, qad madha, na hakika shaenda. Wala shakka, wala hakuna shaka, anna hadha kufrun bil ijma, kwamba huu ni ukafiri kwa makubaliano ya wanazuoni wote. Kwa hivyo hii ndio mijicho ambayo kwamba ilikuwa imemzunguka Muhammad bin Abdul Wahhab, na hizi ndio khuluqa na hii ndio da'wa ya Muhammad bin Abdul Wahhab lanatullahi alayhi wa ala man wafaqahu fi hadhihi alkufriyat. Intaha, yamekomeka, yamekoma, ma aradna naqlahu, yale tuliotaka kuyanukulu, min kalami al-allamati Sheikh Ridwan al-Adli bi Barsi ash-Shafi'i. Wa minhu, na kutokamana na maneno haya tuliyonukulu, yatabayanu, na kudhihirikia, baadhi al-afkari raisia, baadhi ya fikra za kimsingi, allati, ambazo kwamba kana yad'u laha Ibnu Abdul Wahhab, ambazo kwamba alikuwa akizilingania Muhammad bin Abdul Wahhab an-Najdi. Sadisu, ya sita, min ahami afkari salafiyati walwahabiyya allati yatabannawnaha wa yanshurunaha, katika fikra muhimu ambazo kwamba wanazitakidi na wanazieneza mawahabi, majmuatun, min mkusanyiko, min alarai allati, katika rai ambazo kwamba tuhaqiqu almasail alkhamsa, ambazo kwamba zina yathibitisha masala yale matano, yani rai hizo zinatekeleza ilani ya masala matano yale tuliyotaja huko nyuma sabiqa. Wahiya, nazo rai hizo, rafdhuhum litawili, ni kukataa kwao tawili, wa muharabatuhu, na kuipiga vita tawili, wa adamu i'tirafihim, na kuto kukubali kwao, bikalami aimmati lmufassirina, maneno ya maimamu wa tafsiri, wa kutubi tafsiri, na kuto kukubali vitabu vya tafsiri, wa adamu iltifatihim ila asalibi lughati larabia, na kuto kuzingatia kwao uslubi zile za lugha ya Kiarabu, kal istiara, kama istiara, walmajazi washairi aljahili, na shairi zile za wakati wa jahilia, fi tafsiri alquran, katika tafsiri alquran, kwa sababu ash-shi'ru aljahili ni masdar katika masadir, ni vyanzo vya asili katika vyanzo vya asili vya kuifahamu lugha, huwezi kuikwepa katika kuifahamu lugha. Wayaktadhi dhalika, na hilo linapelekea tahrifuhum limaani ayati alquran alkarim, kuchakachua kwao maana ya Qurani tukufu, yani kuharif ni kuzitoa katika ile maana yake ya asili, maana ya Qurani tukufu. Wayaktadhi dhalika tahrifuhum limaani ayati alqurani alkarim wasunnati nabawiyati almutahhara, na sunna ya mtume tukufu, ila ma yuriduna, kwenda kwa kile wanachokitaka, Fi sabili ithbati aqidatihim, katika njia ya kuthibitisha itikadi yao, aqidati tashbihi, aqida ya kumfananisha Mwenyezi Mungu na viumbe wake, wa tajsim, na kumfanya Mwenyezi Mungu kuwa ni mwili. Sababu ukikwepa lugha, ukikwepa misingi ya ulama, yani ukikwepa maneno ya ulama katika tafsiri ya Qur'an, manake wewe utafasiri vile unavyotaka. Ukifasiri vile unavyotaka, manake lazima utaharif, lazima utabadilisha maana ya Qur'an na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya yote wanafanya kusudi kwa ajili ya kuthibitisha itikadi yao. Fahum, basi wao, indama dau, wakati walipodai anna ta'wila madhmun, ya kwamba ta'wil ni jambo ambalo kwamba lenye kuchukanika. Ma kaunihim, pamoja na kwa kwao, yuawiluna alayat, wanazifanyia tawili aya, kama yuriduna, kama wanavyotaka. Fayaquluna, wanasema maana stawa, maana istawa ala, maana yake amekaa juu, wartafa, na ameinuka, wastaqarra, na ameketi, ametulizana. Nyinyi mnasema kwamba hizi nususi hazifasiriwi, kuzisoma ndio tafsiri yake. Sasa unaposema ala wartafa wastaqarra, Mwenyezi Mungu anasema arrahmanu ala alarshi istawa, wewe unakuja unaleta tafsiri ya istaqarra, ameketi. Hii istaqarra inatoka wapi katika istawa kama sio ta'wili aljahilin? Wayanfuna almajaza, na wanapinga majazi fi lugha, katika lugha. Kwa hivyo anasema walipopinga tawili na kupinga majazi katika lugha, istadamu bikutubi tafasiri, wakagongana na vitabu vya tafsiri. Istadamu bikutubi tafasiri, wakagongana na vitabu vya tafsiri alqadima, vya zamani, walhaditha, na vya sasa, almashhuna, vilivyosheheni, walmumtalia, na vilivyojaa, bitawilati sahaba, tawili za masahaba, watabiin, na matabiin, wasalafi, na salaf, yani watangulizi wema, walulama, na ulama. Faaradhu anha, wakazipuuza. Watamahalu, na wakafanya hila, fi qabuli lakhbari, katika kukubali habari, watafsirati allati fiha, na tafsiri ambazo kwamba ziko ndani yake. Yani wakafanya hila, wanachagua zile ambazo kwamba zinaendana na rai zao, wanachukua zile ambazo kwamba zinaendana na rai zao, wanazitupilia mbali, ili kuonekana kwamba wao ni salaf, hawapingi maneno ya salaf na mfano wao. Lakini zote hizo ni tamahulatun farigha. Fahum, basi wao masalaf, yaquluna mathalan, mfano wanasema biithbati lyadi, kuthibitisha mkono, au lyadaini lillahi taala, au kumthibitishia Mwenyezi Mungu mikono miwili. Ma anna Allaha, pamoja na kuwa Mwenyezi Mungu munazzahun, ni mwenye kutakaswa, anil jawarihi, kuchukamana na viungo, wal a'dha, na viungo, waljismia, na mwili, wasura, na sura, walhaia, na umbile. Wa huwa aidan, yeye vile vile Mwenyezi Mungu munazzahun, ni mwenye kutakaswa, an yartaqiya ilayhi alwahm, kumfikia yeye fikra, wal khayalu, na mawazo. Yani hakuna wazo ambalo kwamba wala hakuna fikra ya binadamu yote ambayo kwamba inaweza kupanda kumfikia Allah subhanahu wa ta'ala, yani kumfahamu. Ndio maana yake sisi ulama wetu wanasema wa kullu ma khatara bibalika fallahu ta'ala munazzahun an dhalik, kila unalofikiria kumhusu Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ni mwenye kutakaswa nalo. Waliyadu, na mkono, laha iddatu maanin fi lugha, mkono, neno alyad katika lugha lina maana nyingi, sio mkono peke yake. Walaysat munhasiratan, wala hazijadhibitika hizo maana za alyad fima yaksiduna ithbatahu, katika lile wanalolikusudia kulithibitisha, lillahi taala, kwa Mwenyezi Mungu mtukufu. Yani maana za kilma alyad hazijathibitika kwa maana ya mkono peke yake, la, na maana nyingi, na maana ya qudra tuko vizuri sana, na maana ya i'ana na mfano wake. Faqulu llahi taala anil Quran, mfano kuthibitisha kwamba Kilma cha alyadi kina zaidi ya maana moja. Kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala anil Qur'an, kuihusu Qur'ani, alipokuwa akizungumzia Qur'ani alisema la yatihi albatilu min bayni yadayhi wala min khalfi, haiingilii Qur'ani batili mbele yake wala nyuma yake. Min bayni yadayhi, mbele mikono yake, wala min khalfi. La yuradu bihi, haikusudiwi kwa neno hili au kwa aya hii au kwa kauli hii, fi lughati al-arab, katika lugha ya Waarabu, ithbatu yadaini lilqur'ani, kuthibitisha mikono miwili ya Qur'an, wala khalf, wala nyuma. Yani Mwenyezi Mungu anaposema la yatihi albatil, haingilii batili Qur'ani, min baini yadayhi, mbele ya mikono yake. Nini maana yake? Maana yake Qur'an na mikono? Hapana. Wa innama almaqsudu, na hakika si linginelo maksudio ya aya hii, maanan akhar, ni maana nyingine, wa huwa nayo anna albatila, ni kwamba batili, la sabila lahu ala alqur'ani alkarimi, haina namna ya kuingia katika Qur'ani. Hii ndio maana yake katika lugha. Falqur'anu, bas Qur'ani, laysat lahu yad, haina mkono, wala yadain, wala haina mikono miwili. Wahum yarmuna man khalafahum, na wao mawahabi wanawasingizia na kuwachupia wenye kuwakhalifu wao, fi dhalika, katika hilo, biannahu muattilun, kwamba ni muattil, ni wenye kuatilisha. Attala maani ayati alqurani, ameatilisha maana ya Qurani tukufu, yani ameacha kuzifanyisha kazi aya za Mwenyezi Mungu. Yani wao mtu ambaye kwa mwenye kukhalifu katika hilo akasema hii yad hapa haikusudii mkono aljariha, nakusudia mathalan alquwa, nakusudia alqudra na mfano wake, wanasema la, wanamchupia kwamba huyu ni muattil, ni mwenye kuatilisha. Yani muattil ni mtu ambaye kwamba hafanyishi kazi maana za aya. Wa annahu, na kwamba yeye yani mwenye kuwakhalifu wao, jahmiyun, ni jahmi, mubtadi'un, ni mtu wa bid'a, wabitali, na pia fahum yuharifuna maani alquran, wao wanabadilisha maana ya Quran. Yuharifun, wanabadilisha ila maanin, kwenda katika maana ghairi mafhuma, ambazo kwamba zisizofahamika, wala maksuda, wala zisizokusudiwa, inda alarabi, kwa Waarabu, fi lughatihim, katika lugha yao. Wa amma ta'wilu, ama ta'wil, fahuwa amrun, ni jambo, fahuwa amrun, hilo ni jambo, shar'iyun, la kisheria, madahahu Allahu ta'ala fi kitabi, Mwenyezi Mungu amelisifu katika kitabu chake. Wa huwa ibara, nayo ni ibara, yani hiyo ta'wili, an fahmi almaana almuradi, ya kufahamu maana iliyokusudiwa minan nasi, katika hilo andiko. Yani ta'wili maana yake ni kufahamu maana halisi iliyokusudiwa katika aya au hadithi, au bitabirin akhar, au kwa maelezo mengine, alilmu bilmaqsudi min an-nass, ni kufahamu maksudi ya nas. Hii ndio tawili. Yani limekuja neno mathalan alyad, au limekuja neno lingine, neno hilo lakuwa na maana nyingi katika lugha, la maana hii, la maana hii, la maana. Sasa tawil ni kueleza ile maana iliyokusudiwa katika ile aya, sio ile ambayo kwamba almutabadiru ila dhihni, ile maana ambayo kwamba inayoingia mwanzo katika fikra zako. Hii ndio maana ya tawil. Watabiru an dhalika almaana, watabiru an dhalika almaana au alilmi bilkalam, na kuieleza hiyo maana iliyokusudiwa katika hiyo nasi, au kuizungumza au kueleza hiyo maana iliyokusudiwa katika hayo maneno. Qala Allahu ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu. Yani hiyo katika dhimni ya maelezo yake ya tawili. Qala Allahu ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu akimzungumzia Nabii Allah Yusuf alayhi salam, wakadhalika, vile vile, yajtabika rabbuka, wakadhalika vile vile yajtabika rabbuka, anakuteua wewe. Ijtiba, yani ijtaba ni ameteua, yajtabi kadhalika vile vile, yajtabika rabbuka, anakuteua wewe Mola wako, wayuallimuka, na yokufundisha, min ta'wili alahadithi, maana ya maneno, wayutimu ni'matahu alayka, na atakutimizia neema yake juu yako. Qala taala, msema Mwenyezi Mungu, walinuallimahu min ta'wili alahadithi, na tumfundishe yeye maana ya maneno. Waqala taala dhalika khairun, hilo ni bora, wa ahsanu ta'wila, na tafsiri nzuri. Hizi zote ni ayati ambazo kwamba zinazoonyesha kwamba ta'wil ni kitu kizuri. Tuko vizuri sana. Kwa hivyo ta'wil ni kueleza, mathalan tabaraka alladhi biyadihi almulku, ametukuka yule ambaye kwamba ufalme wake, ufalme upo katika milki yake. Yadi hapa haijakusudiwa mkono, tunaeleza tawili. Yadi haijakusudiwa mkono, imekusudiwa kwamba ufalme upo katika milki yake. Mathalan unaposema fulani bwana anakiwania kiti cha uraisi kwa kila njia, wewe unamaanisha kwamba yani anakipigania kiti kile kilichoko pale Ikulu, au kiti unaposema fulani ndio yupo kwenye kiti sasa hivi, unamaanisha nini? Unamaanisha fulani ndio mtawala. Kwa hivyo sema kiti cha Mwenyezi Mungu cha enzi, je, ni kiti kama hiki cha maana yake ufalme wa Mwenyezi Mungu. Istawa ala arshi, ametulizana katika ufalme wake. Tuko vizuri sana. Ya tatu, annahum ni kwamba wao, yani katika hizo fikra, annahum ni kwamba wao la yuriduna alistidlala bilqurani, hawataki kutolea dalili Qurani fi ghalibi lahyani, mara nyingi, illa idha wajadu, isipokuwa wakipata dhahira ayatin, dhahiri ya aya, yunasibu mu'taqadahum, ambao kwamba inasibiana na itikadi zao. Yani mara nyingi ukiwachunguza mawahabi wanapotoa dalili utasikia hadithi, na hizo mahadithi zenyewe ni mahadithi za kuoza na kunuka na maneno ya mashekhe zao. Basi mara chache sana kutolea dalili na Qur'ani, na wakitolea dalili na Qur'ani wanachukua aya ambayo kwamba dhahiri yake sio makusudio yake, alafu wanachukua ile dhahiri yake ndo wanastadili nayo. Fayalwuna unqa nasi, wanaipindisha ile shingo ya nasi, lisalihihim, kwa ajili ya maslahi yao, yani wanapindisha maana ya maneno kwa ajili ya maslahi yao. Wayaghudhu tarfa, na wanafumbia mato, an baqiyati alayati, baki ya aya, fi lmaudhui, katika maudhui. Unakuta maudhui na aya 10 20, wanachukua aya moja wanaipindisha, zingine wanaziacha. Min dhalika, katika hilo, annahum ni kwamba wao yaibuna, wanawatia kasoro, ala man yastadillu bilqurani, wanaotolea dalili Qurani mara nyingi, wayusammunahum quraniyin, wanaoita quraniyin, yani kwa laqabu hiya quraniyun, sikusudiwa la quraniyun ambao kwamba wanaopinga sunna, la quraniyin kusudia watu ambao kwamba wanatanguliza Qurani kabla ya vitu vingine, kama ilivyo katika tartibu adilla. Wa min qawli aimatihim fi dhalik, na katika kauli za maimamu wao katika hilo, ma qalahu Albarbahari Alhambali Almujassimu fi kitabi Sunna, ni yale aliyosema Albarbahari Jassimu huyu katika kitabu Sunna, katika majitabu yao sahifa 122 asemaje? Idha sami'ta ar-rajula, ukimsikia mtu. Idha sami'ta ar-rajula, ukimsikia mtu, tatihi bil athari, unamletea athar, fala yuriduhu, haitaki, wa yuridu alqur'ana, yani athar ni maneno ya mashekhe zao, fala yuriduhu, akao haitaki, wa yuridu alqur'ana, na yataka Qur'ani, fala shakka, hapana shaka, annahu rajulun, kwamba huwa ni mtu, qad ihtawa ala zandaqa, ameubeba uzandiki, yani ukafiri, faqum min indihi, toka kwake, wadahu, na mwache. Subhanallah. Yani anachokisema hapo Barbahari ni kwamba ukimsikia mtu umezungumzia masala fulani ukamletea athar, Athar ima ni hadithi au ni maneno ya sahaba au tabi, akawa haitaki, ataka aya katika masala hayo, huyu ni zindiq. Sasa hii ni zindiq au dalili ya imani kwamba huyu yuridu an yatathabata ala al-amr, kwamba wao athar ni bora zaidi kuliko Qur'an. Qala al-Barbahari aidan fi kitabihi dhaka, na amesema pia Barbahari katika kitabu chake hicho, wa inna al-Qur'ana, na hakika Qur'ani ahwaju ila sunna, inahitajia zaidi sunna, min sunnati ila al-Qur'ani, kuliko sunna inavyohitajia Qur'an. Na hii bila shaka ni ukafiri. Sunna inahitajia zaidi Qur'ani kuliko Qur'ani inavyohitajia sunna. Huu ndio uhalisia, kwa sababu Qur'ani ni kitabu ambacho kwamba la yatihi al-batilu min baini yadayhi wala min khalfi, batili haina namna ya kuingia katika Qur'ani, lakini katika sunna mumkin. Ndio maana kuna hadithi sahihi, kuna hadithi dhaifu, kuna hadithi hasan, kuna hadithi maudhu, kuna kadha kadha. Hizi zote ni aksam za hizi zote vipimo vyote vimewekwa kuonyesha kwamba iko njia batili inaweza kuingia katika nini? Katika sunna, kwa sababu hadithi hazijadhibitika wala huwezi kudhibiti hadithi, lakini Qur'ani imedhibitika kwa aya, sura, juzuu, herufi, kila kitu kimedhibitiwa. Kwa hivyo huwezi kuingiza kitu chako wala huwezi kutoa kitu. Lakini kwenye hadithi unaweza ukaingiza, unaweza ukatoa, unaweza ukabadilisha, unaweza ukafanya vyote utakavyofanya. Kwa hivyo hadithi ili tuifahamu usahihi wake lazima iendane na Qur'an, sio Qur'an iendane na hadithi. La, as-sunnatu ahwaju ila al-Qur'ani min ihtiyaji al-Qur'an ila as-sunna. Hadha huwa al-mizanu as-sahih. Wa hadha kalamun khatirun jiddan, na haya maneno ni hatari sana. Wa hadha, na haya kalamun khatirun jiddan, ni maneno ambayo kwamba ni hatari sana. Fihi istihanatun bilquran alkarim, ndani yake kuna kuitweza Quran. Fahuwa yuridu alathara, Barbahari anataka athar, yani maneno ya masahaba na wengineo, wala yuridu alquran, hataki Quran. Wayasifu man yatruku alathara alladhi huwa kalamu salaf, na anamsifu yule ambaye kwamba anayeacha athari ambayo kwamba ni maneno ya watangulizi wema waliopita. Wayakhudhu bilquran, anachukua Quran bianahu zindiq, kwamba ni zandiq, yani kafiri. Tarikan qaula Allahi taala, hali ya kuacha kauli ya Allah, inna hadha alquran, Mwenyezi Mungu asema inna hadha alquran, hakika hii Qurani, yahdi lillati hiya aqwam, inaongoza katika yale ambayo kwamba ni sawa. Qurani shekh. Ya tatu, tashihuhum alahaditha, ni kusahihisha kwao hadithi, wa tadhifuhum laha, na kudhoofisha kwao hadithi. Ala mazajihim, kulingana na hisia zao, yani vile wanavyotaka. Liyuhaqiqa lahum, ili liwahakikishie hilo, taida fikrihim, kutilia nguvu fikra zao, fikra yao, alladhi, ambayo kwamba yaduuna lahu, wanailingania. Bal tamada amruhum, bali limeendelea zaidi jambo lao, ila an kharaju ahaditha, mpaka wakazifanyia takhrij hadithi kutubi sunna, za vitabu vya sunna, waallaqu, wakazitilia ta'liq, wahakamu alaiha, wakazihukumia hizo hadithi, bima, kwa yale ambayo kwamba yuwafiqu madhhabahum, yanawafikiana na madhhabu yao, waqamu bitibaatiha, wakavichapa hivyo vitabu, wana bitibaatiha, wakasimamia kuvichapa, wanashriha, na kuvitawanya, liyufridhu ala nnasi hukmahum, ili walazimisha watu kuchukua hukmu zao, ala alahadithi, juu ya hadithi hizo. Wa min dhalika, na katika hilo, taqsimu al-Albani, ni kugawanya Albani, likutubi sunnati al-arba, kuvigawanya vitabu vya sunna vinne vile, Sunan Abu Daud, At-Tirmidhi, An-Nasai na Ibn Majah ila sahihi, kuna sahih Sunan Ibn Majah wa dhaif, kuna sahih Sunan Ibn Majah, kuna dhaif Sunan Ibn Majah, sahihu Sunan Abi Daud, dhaifu Sunan Abi Daud, yani hakadha amegawanya hizi sahihi hizi dhaifu kwa vipimo vyake mwenyewe. Watanaqudhuhu, na kujigonga gonga kwake, fil hukmi, katika hukmu, ala hadith, katika hadithi hizo, kuzihukumu hizo hadithi. Hapa hadithi hiyo atasema ni sahihi, sehemu nyingine atasema ni dhaifu, sehemu nyingine atasema ni dhaifu, hapa sahihi, kuonyesha kwamba ni mtu ambaye kwamba alikuwa akienda kwa hawa. Katika hasha ya Maulana anasema wabaqiyatul muslimina, na baki ya Waislamu fi subati naimun, wakiwa wamelala kabisa katika usingizi. Mawahabi wanafanya haya yao, sisi wengine tumetulia tu. Ni kama sasa hivi tunavyoona hapa, sisi tunajitahidi kupambana na hizi fikra, lakini watu wanaona kama tunacheza, kama hatuna kazi vile. Kwani nyinyi hamna kazi ya kufanya? Yanaona hii kazi tunayofanya si kazi ya maana. Na siku zote wao huwa ni watu wa kuchelewa tu, yani ukija kushtuka tayari mambo yashavuka mipaka. Mawahabi wafanya yao, wao wamenyamaza tu, wamelala tu, hawana habari. Fahum, basi wao mawahabi yatanuna bil ahadithi allati, wanazikosoa na kuzidhoofisha hadithi ambazo kwamba tukhalifu madhhabahum, zinakhalifu madhhabi yao, wa in kanat sahiha, hata kama ni sahihi. Kal ahadithi, mfano hadithi, wal athari sahiha, na athari ambazo kama ni sahihi, fi tawassul, zinazoeleza tawassul, wa ithbati aljahr bidhikri, na kuthibitisha kudhihirisha dhikri, wa rafi alyadaini, na kuinua mikono miwili, fi dua, katika dua, wa ghairi dhalika, na mengine sio kwa hayo. Bal yuqdimuna ala tahrifi alhadith, bal yuqdimuna ala tahrifi alhadithi, bali wathubutu kuingia kuibadilisha hadithi, kuichakachua hadithi, biziadati kalimatin, kwa kuzidisha neno, au hadhfi kalimatin, au hadhfi kalimatin, au kuondosha neno, tughayiru maanahu, ambalo kwamba linabadilisha maana ya hadithi hiyo. Wa ilaika amthilatan ala hadha al-amr, nachukua mifano juu ya jambo hili. Qama ad-dukturu Umar al-Ashqar bitahrifi ba'dhi kalimati hadithi Abi Sa'id al-Khudri athabit fi sahih al-Bukhari. Amefanya huyu Doktor Umar al-Ashqar, amesimama kubadilisha. Tahrif ni kubadilisha, kuchakachua baadhi ya maneno ya hadithi Abi Sa'id al-Khudri iliyothubutu katika Sahih al-Bukhari, litaayidi, kwa ajili ya kutilia nguvu, wa ithbati aqidatihi, na kuthibitisha itikadi yake, bi anna Allah, ya kuwa Mwenyezi Mungu, taala amma yaqul, ametukuka kutokamana na haya anayosema Umar al-Ashqar, yatakallamu, yazungumza, bihurufin, kwa herufi, aswati, na sauti, anazungumza kama inavyozungumza, waliyadh billah. Wa ilaykum nassa kalamihi min kitabihi, na chukueni nafsi ya maneno yake kutoka katika kitabu chake Al-Aqida fillah, At-Tabatu al-Khamisa, chapa ya 5, Maktabatu al-Falah, Maktabatu al-Falah. Thumma nurdifuhu, kisha tutaifuatisha hiyo nafsi ya maneno yake, bibayani sawabi, kubainisha usawa ni upi. Qala al-madhkuru hunaka, afwan, amesema huyo aliotajwa Umar al-Ashqar, hunaka, katika kitabu chake hicho, wayatakallamu Allahu subhanahu, na yozungumza Mwenyezi Mungu utakatifu ni wake, bisautin, kwa sauti, la yushbihu shay'an, haifanani na kitu chochote, min aswati al-khalqi, katika sauti za viumbe. Hadha la yuthbut. Kama fi alhadithi alladhi, kama ilivyo katika hadithi ambayo kwamba yarwihi al-Bukhari, amepokea Bukhari, an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, kutoka Abu Sa'id al-Khudri qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, yaqulu Allahu ta'ala, atasema Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, ya Adam, ewe Adam, Fayaqulu, atasema labbaika wa saadaik, nimekuitikia na utukufu watoka kwako. Fayunadi bisauti, atanadi kwa sauti yake. Tutaona usawa taban. Inna Allah, hakika Mwenyezi Mungu, yaamuruka, yuwakuamrisha wewe, an tukhrija, watoe, min ummatika, katika umma wako, ba'than ila nnari, wale waliohukumiwa kwenda motoni waende motoni. Intaha kalamu doktor, yamekoma maneno ya doktor. Wa fi hadha tahrifun kabirun likalami sayyidina Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, na katika hili alolifanya kuna ubadilishaji na uchakachuaji mkubwa kwa maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa ilaika dhalika, nachukua hilo min sahihi al-Bukhari, kutoka katika Sahih al-Bukhari. Hadha alhadithu mawjudun fi Sahih al-Bukhari, hadithi hii ipo katika Sahih al-Bukhari nambari 7483 na 7441 min Fath al-Bari, katika Fath al-Bari mjallad wa 8 taban, sahifa 441 katika Fath al-Bari min tabaati Dar al-Maarif, katika chapa ya Dar al-Maarif taban. Asema wa ilaikum lafdhahu hunaka, chukua tamko lake huko, yani lo katika Bukhari. An Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu qala qala an-nabi sallallahu alayhi wasallam yaqulu Allah, atasema Mwenyezi Mungu, ya Adam, ewe Adam, fayaqul labbaik wa sa'daik, fayunada, kutanadiwa, bisautin, kwa sauti, inna Allaha ya'muruka an tukhrija min dhurriyyatika, haki ya Mwenyezi Mungu anakuamrisha watoe katika vizazi vyako, ba'than ila an-nar, watu waliohukumiwa kwenda motoni waende motoni. Mahalu shahid ni kwamba fayunada, sio fayunadi, atanadi Mwenyezi Mungu, fayunada, nani atakayenadi? Tutaona toba maneno ya wanazuoni huko. Kwa hivyo ameharif, amebadilisha neno hili kutoka fayunadi, fayunada kwenda fayunadi ili kuthibitisha muradi wake kwa Mwenyezi Mungu yozungumza kama binadamu. Ndio maana tunasema hao ni mushabbiha taban. Hadithi imekuja fayunada, yeye amebadilisha ikaja fayunadi kusudi. Fandhuru, tizameni, kaifa tasarrafa fi qawli nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, vipi ametasarraf, vipi amefanya kwa utashi wake katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, kutoka fayunada bisautin faharafahu, akaichakachua ila fayunadi bisauti, kwenda katika fayunadi bisauti. Imekuja fayunada bisauti, huku fayunadi bisauti. Hii bisauti umeipata wapi? Fayunadi bisauti. Wa huna yakmunu sual, hapa linajificha suali linalosema ala yu'tabaru hadha tahrifan linususi sharia, hivi halizingatiwi hili alolifanya huyu daktari wa Kiwahabi ni kuchakachua maandiko au nasi za kisheria, wa taqwilan li sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, na kumsemea mtume bima lam yaqulu, yale ambayo kwamba hakuyasema. Wa ala yantabiqu ala man yaf'alu hadha qawlu llahi ta'ala fi lyahudi, hivi haliingii kwake yeye, yani juu ya mtu mwenye kufanya hivi haliendani kwake neno la Mwenyezi Mungu alipokuwa akiwazungumzia Mayahudi ya kwamba yuharifuna alkalima, wanabadilisha maneno an mawadhihi, kutoka sehemu zake. Sivyo alivyofanya huyu. Wa ala yantabiqu ala man yafalu hadha qawluhu sallallahu alayhi wasallam, haingii kwake mwenye kufanya tendo kama hili kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inayosema man kadhaba alayya, mwenye kunizulia mimi urongo, mutaamidan maksudi, falyatabawa maqadahu minan nar, kashajiandalia makazi yake motoni. Asema katika hashia, falau qala, lau atasema la yantabiqu alayya hadha alhadithu, haingii kwangu mimi hadithi hii, lianni qalladtu fulanan fi, kwa sababu mimi nimemfuata fulani, labda ndo aliofanya, sio mimi. Fanaqulu lahu kalla, tutamwambia hapana. Fa innaka lam tadhkur, wewe hujataja katika kitabu chako annaka nakaltahu, ya kwamba wewe umenakili haya maneno min masdarin muharrafin, kutoka katika chanzo kilichofanya nini, kilichochakachuliwa. Wewe hujasema hivyo. Wathania, la pili, ataita alhukma, Umeipeana hadithi hii hukumu irtijalan, yani kwa kusema mwenyewe pasi na kurejea sehemu. Irtijal ni kusema kitu hivi, yani basi na kufikiria wala kurejea sehemu. Wastiqlala, na kujitegemea mwenyewe. Wakana alaika, na ilikuwa lazima juu yako, bisifatika dokturan, kwa sifa yako kwamba wewe ni doktor, an turaja alhadith, urejee hadithi, watataakada minhu, na ujihakikishie kutokana na hadithi hiyo binafsi kwa mwenyewe. Kwa sababu kama ukisema mathalan hadithi hii sijaichukua kutoka katika Bukhari, kuna chanzo ambacho kwamba nimenakili, na hicho chanzo nilichonakili ndicho ambacho kwamba kimefanya kimechakachua hii hadithi, wewe hujakitaja, wewe umesema moja kwa moja katika Bukhari. Na kama wewe ni doktor, wewe ni dokta, ni mtafiti, ilibidi urejee katika Bukhari ukajihakikishie mwenyewe, hujafanya. Badala an tanqulahu, badala ya kuinakili hadithi hiyo muharrafan, hali yakuwa imechakachuliwa, lilmuslimina, kwa Uislamu. Fa in gharru bikalamika nnas, wakaghurika kwa maneno yako watu, ama watu wote, watulabu khasa, na wanafunzi hasasa, talabatul ilm. Haya, wa ala yu'tabaru hadha kadhiban ala al-Imam al-Bukhari, je, hili halizingatii kwamba ni kumzulia urongo al-Imam al-Bukhari? Na hili sio jambo moja, ni mambo mingi sana ambayo kwamba wanayafanya mawahabi. Hili ni moja tu. Ngoja tukamilisha maneno ya Imam kwanza. Wa baada hadha kullihi, na baada hili lote tulolieleza, fa inna alhaditha alladhi dhakarahu, hakika hadithi ambayo kwamba ameitaja, waharafahu, na wakaichakachua ad-Dakturu al-Ashqar, la dalalata fihi, hakuna majulisho ndani yake, ala ma yuriduhu, juu ya kile anachokitaka, min ithbati sauti lillah, katika kumthibitishia sauti Mwenyezi Mungu. Wa ilaykum ma yaqulu al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani, chukueni yale aliyosema al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani sharihan lihadha alhadith, alipokuwa akisherehesha hadithi fi Fath al-Bari, katika Fath al-Bari asema katika Fath al-Bari mujallad ya 13 sahifa 460, fa inna qarinata qawli, hakika qarina ya kauli yake, dalili ya kauli yake Mtume, inna Allah yaamuruka, hakika Allah anakuamrisha, tadullu dhahiran, dhahiri yake inadulisha, ala anna almunadi, juu ya kwamba huyu mwenye kunadi, malakun, ni malaika, yaamuruhu Allahu, ambaye kwamba alomwamrishia Mwenyezi Mungu au atamwamrishia Mwenyezi Mungu, biyunadi bidhalika, anadi hilo. Haya ndio makusudio, sio Mwenyezi Mungu atanadi kama alivyosema huyu Ashqar Wahabi huyu. Intaha, yamekoma. Fahadha huwa kalamu ahli alhadith, haya ndio maneno ya watu wa hadith, alladhina, ambao kwamba yafahamuna kalama Rasulillah sallallahu alaihi wasallam haqa alfahm, wanaoyafahamu maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam upeo wa kuyafahamu. Wallahu ta'ala almusta'an, tuna Mwenyezi Mungu atusaidie. Waqad dhakartu, hakika nimetaja, fi muqaddimati kitabi Aldhahabi Aluluwi, katika utangulizi wa kitabu cha Aldhahabi Aluluwi, alladhi haqqaqtuhu, nilichokihakiki, namadhija, mfano, min tahrifatin, kutokamana na uchakachuaji, waqaat, uliotokea, lisalafiyin almuasirin, kwa masalafi wa kisasa, walaqdamina, na wa kitambo, fi mutuni alahadithi, katika matni za hadithi, walfadhiha, na lafdhi zake, falyurajiha, basi na aurejee huo muqaddima, man shaa tawassul, mwenye kutaka kujikunjua katika hilo. Wanahtaju, na tunahitaji, litasnifi kitabin khasin, kuandika kitabu mahsusi, fi hadhihi almasala, katika masala haya, nusamihi, tutakiita tahrif at-turathi wanususi inda almutamuslifina walwahabiyin, kuchakachua urithi wa elimu, nususi na nasi za wanazuoni, inda almutamaslifina alwahabiyin, kwa masalafi uchwara mawahabi. Na kama tulivyosema, huu uchakachuaji wao haujaishia kwenye nini peke yake, haujaishia kwenye hadithi peke yake, bali umevuka zaidi ya hapo kwenye maneno ya ulama. Na hata sisi katika kitabu chetu Al-Quhu al-Mukhadarab kuna faslu nzima tumeiweka kuonyesha kwamba hizi tabia zao ni ada yao. Hiki ni kitabu changu hiki, kwamba taban inshallah karibuni kitachapishwa, Al-Quhu al-Mukhadarab. Kuna faslu nzima ambayo kwamba tuliiweka kwa sababu hii Muthalath Qutrub Iko ambayo kwamba walichapa Mawahabi wakachakachua wakaondosha baadhi ya abiyati ambazo kwamba haziendani na hawa zao. Sisi katika sharhi yetu hii tumeziweka hizo abiyati na tukaweka faslu nzima. Kuna faslu ambayo kwamba inasema namadhiju min tazwiri wa tahrifi salafiyati alwahabiyya liturathi ulamai lumma, mifano ya kuchakachua mawahabi turathi ya ulamai wa umma, urithi wa ulamai wa umma. Hii ni faslu tumeeleza baadhi ya vitabu vya ulama ambavyo kwamba vimehujumiwa na mawahabi na vimechakachuliwa. Hayo utayapata, tumeeleza mambo kadhaa kutoka katika kitabu chetu hiki Alquhu Almukhadhar Sharhu Nadhmi Thalath Qutrub. Nafikiri hapa tutaishia. Sijui, nafikiri kuna kipengele tumeruka hapa nyuma, bughdhu al-imami Abi Hanifa inda salafiyin. Nafikiria sijui tulikisoma hii kipengele huko mwanzo au hatujakisoma, lakini ala kulli hali nafikiri ninavyokumbuka mimi hatujakisoma. Basi hakuna ubaya tukakipitia mara moja. Bughdhu al-imami Abi Hanifa inda salafiyin, hii ni katika ukurasa 81. Bughdhu al-imami Abi Hanifa inda salafiyin, kumchukia Imamu Abu Hanifa kwa masalafi. Hii ni katika balaa za mawahabi, kuwachukia baadhi ya maimamu ambao kwamba walioendana kinyume na fikra zao, na hii hawajaianza wao, ni toka watangulizi wao. Wa mimma tabannatuhu almadrasatu salafia, na katika yale ambao kwamba waliochukua na kuyaitakidi madrasa ya kisalafi, bughdhuha shadidu, ni chuki yao kali, lilimami Abi Hanifata wal Ahnafi, kumchukia alimamu Abu Hanifata na Mahanafi. Falhanabila, mahanabila, yarauna, wanaona, anna alimama Aba Hanifata, ya kwamba alimamu Abu Hanifa min aimmati dhalal, ni katika maimamu upotevu. Fafi kitabi sunnati li Abdillahi bni Ahmad bni Hanbal, basi katika kitabu sunna cha Abdullah bin Ahmad bin Hanbal, yaqulu, anasema ma hafidhtu an abi wa ghairihi min almashayikh fi Abi Hanifa, sijahifadhi chochote kutoka baba yangu na mashekhe wengine kutoka kwa Abu Hanifa chochote. Thumma qala, kisha akasema, min jumlati kalamin hunaka, katika jumla ya maneno huko katika kitabu chake asema, wa ukhbirtu, nimepewa habari, an Ishaq bin Mansur al-Kusaji qala, amesema huyo, qultu li Ahmad ibn Hanbal, nimwambie Ahmad bin Hanbal, yujaru rajulu, je yuwalipwa mtu ala bughdhi Abi Hanifa wa ashabihi, juu ya kumchukia Abu Hanifa na wafuasi wake. Qala, akasema, ai wallahi, wallahi ndio analipwa. No comment, nafikiri yako wazi. Wanaqala Abdullah ibn Ahmad fi dhalika alkitabi, na amenukulu Abdullah bin Ahmad bin Hanbal katika kitabu hicho, anna al-imama Aba Hanifa rahimahullahu taala, ya kwamba alimamu Abu Hanifa kana jahmiyan, alikuwa ni jahmi, wa annahu kafiru, na kwamba ni kafir, wa zindiqu, na ni zindiq, wa annahu, na kwamba Abu Hanifa kana yanqudhu ura alislami, alikuwa akifungua kamba za Uislamu, urwatan urwa, kamba baada ya kamba, manake alikuwa akivunja sheria za Uislamu. Wa annahu, na kwamba maulida fil islami, hakuzaliwa katika Uislamu, ashamu, mkorofi zaidi katika dini, min Abi Hanifa, kuliko Abu Hanifa. Wa annahu stutiba, na kwamba alitakiwa kutubia, min kufri, kutoka katika ukafiri, maratain, mara mbili, waliyadh billah. Ila ghairi dhalika, na mengine isiyokuwa hayo, min kalimatin, kutokamana na maneno, yanda laha jabinu alladhina yattaquna Allah taala, linatoka jasho kwa maneno hayo bapa la uso la watu ambao kwamba wanamuogopa Mwenyezi Mungu. Yanda laha, yani linatoka jasho kuhusu maneno hayo, jabinu alladhina, bapa la uso la wale ambao kwamba wanamuogopa Mwenyezi Mungu, yani maneno ambao kwamba watu wanamuogopa Mwenyezi Mungu wakiona wanatetemeka, kulingana na ukubwa wa Imam Abu Hanifa. Wa kitabu sunnati li Abdillah ibn Ahmad ibn Hanbal, Na kitabu Sunna cha Abdullah bin Ahmad bin Hanbal, kitabun fil aqaid, ni kitabu katika mambo ya itikadi. Fihi ususu aqaidi alhanabila, ndani yake kuna misingi ya itikadi za Hanabila. Wa huwa min alkutubi almuhimmati indahum, ni katika vitabu muhimu kwa Mawahabi. Wallati qamu bitabiha, ambacho kwamba wamekichapa, wamesimamia kichapa, wa tahqiqiha, na kukihakiki, wa ta'liqi alaiha, na kuitilia taaliki, kusherehesha, wa nashriha, na kukisambaza, fi hadha alasri, katika zama hizi. Walau tatabana aqwala aimatihim, na lau tungefuatilia maneno ya imamu wao, maimamu wao, fi tarikhi lislami, katika tarikhi ya Kiislamu, la wajadnahum kadhalika, tungewapata vivyo hivyo, fi nadharatihim, katika mtizamo wao, min Abi Hanifata, kwa Abu Hanifa, wala Ahnaf, na Mahanafi. Yani mtizamo wao ni kama huo ulioelezwa hapo juu. Wala nuridu litalata bidhalika, wala hatutaki kurefusha kueleza hilo, bal nati ala namadhija lahum, bali tutaiendea mifano yao, fi hadha alasri, katika zama hizi, nadhkuruha, tutaitaja, litatabayana jaliyatu hadhihi almasala, ili ueleweke uwazi wa masala haya, wa anna alkhalafa almuasirin, na kwamba hawa makhalaf, yani makhalafi waliowarithi watangulizi hawa wa kisasa, minhum, miongoni mwao, yuwafiquna, wanawafiki salafahum taliha, watangulizi wao waovu, fi tani bihadha alimami, katika kumtan, katika kumtia kasoro, katika kumkosoa na kumshambulia huyu imam almunasir lilitrati nabawiyati almutahara, ambaye kwamba alokinusuru kizazi cha mtume kilichotahara. Hili ndio kosa lake kubwa. Laqad qama alwahabiyuna, hakika wamesimamia mawahabi, yani qama bishaini, kufanya kitu. Laqad qama alwahabiyuna fi awaili alqarni almunsarim, hakika wamesimama kufanya mawahabi katika mwanzo wa karne iliyopita. Bisai, wamesimama kwenda mbio, litabii tarjamati Abi Hanifata, kwa ajili ya kuchapa tarjama ya Abu Hanifa, yani historia ya Imamu Abu Hanifa mustaqila peke yake, min tarikhi Baghdad, kutoka katika kitabu cha Tarikhu Baghdad lilKhatib al-Baghdadi, cha al-Imam Khatib al-Baghdadi, duna baqi alkitabi, kinyume na baki kitabu. Wameenda wakachukua tarjama ya Abu Hanifa tu, wakaacha kitabu, baki ya maneno mengine katika kitabu hicho. Wa fi tilka tarjama, na katika tarjama hiyo walioichapa, dhammun balighun lilimami rahimahullah, kuna matukano yaliyopituka mipaka kwa Imamu Abu Hanifa. Mithlu ma fi kitabi sunnati li Abdullah bin Ahmad, mfano yale yaliyo katika kitabu sunna cha Abdullah bin Ahmad. Wa khattatu, na wakaweka khutta, wakaweka plani maalum, ayutarjimuha, ya kukifanyia tarjama, kukifasiri, ila lughati al-urdiya al-hindiya, kukifasiri katika lugha ya Kiurdu ya Kihindi. Sa'yan, hayote saya ni kwenda mbio, fi tahqiqi, katika kuhakikisha, infidhadhi nahwi fi infidhadhi nahwi mi'ati milioni muslim hanafi, kwenda mbio kuhakikisha kutawanyika kiasi cha watu milioni 100 Waislamu wa Kihanafi, fi aqalimi lhindi, katika vitongoji au katika miji ya India, an madhhabi limami Abi Hanifa, kutoka katika madhhabi ya Imamu Abu Hanifa. Zaidi ya watu milioni 100 katika Wahindi wanafuata madhhabu haya. Kwa hivyo walichapa tarjama yake kutoka katika Tarikh al-Baghdadi na kuifasiri katika lugha ya Kiurdu kwa ajili ya kuwatoa watu katika madhhabu ya Abu Hanifa ili waingie katika madhhabu yao. Angalia fikra zao zilivyokuwa mbovu hao. Waqad saraa al-Imam al-Muhaddith al-Kawthari rahimahullahu ta'ala, hakika alifanya haraka al-Imam Muhammad Zahid al-Kawthari rahimahullah, kana allama la yushaqu lahu ghubar, biraddi, kufanya raddi, ala ma katabahu al-Khatib al-Baghdadi, juu yale aliyoandika al-Khatib al-Baghdadi, an al-Imam Abi Hanifa, kuhusiana na Imam Abi Hanifa, fi kitabin khasin, katika kitabu mahsusi, samahu, amekita Ta'nibu al-Khatibi ala ma saqahu fi tarjamati Abi Hanifa min al-akadhib, fadhahabat mukhattatatuhum yawma idhin, zikaenda zile plani zao siku hiyo, yani wakati huo, adraja riyahi, zikaenda na upepo, yani zikaruka pachupu.
Hapa katika hasha anasema kana al-Khatib al-Baghdadi, alikuwa huyo al-Khatib al-Baghdadi hanbali al-madhhab, hanbali al-madhhab, ni muhambali madhhabi yake mwanzo. Thumma taraka madhhab al-Hanabila, kisha akaacha madhhab ya Hanabila fi akhiri hayati, katika mwisho wa uhai wake. Wasara Shafi'i al-madhhab, na akawa ni mshafi katika madhhab. Fayahtamil, inawezekana an yakuna kitabuhu, kiwe kitabu chake Tarikh Baghdad, kitabu chake Tarikh Baghdad, katabahu, alikiandika hala kaunihi hanbali, na wakati alipokuwa muhambal. Qala al-allamatu al-Kawthari, amesema al-allama al-Kawthari fi ta'nib al-Khatib sahifa 25 min tab'at al-jadida, katika chapa mpya. Kana Abu Bakar al-Khatib, alikuwa Abu Bakar al-Khatib ala madhhab Ahmad ibn Hanbal, katika madhhab Ahmad ibn Hanbal. Famala alayhi ashabuna, wakamili juu yake wafuasi wetu, lima raau, kwa yale walioiona, mimaili, kutokana na kumili kwake, ila almubtadi, kwa watu wa bid'a, wa adhauhu, na wakamuudhi, yaani wakamwelekea wafuasi wetu wakamuudhi juu ya hilo waliokuwa akilifanya. Fantakala, akagura, ila madhhabi Shafi'i, kwenda katika madhhabi Shafi'i, wataasaba, na akawa ni na taasub, yani na ukereketwa, fi taswanifihi, katika tungo zake, alaihim, juu ya Mashafi. Kwa hivyo hii ndio historia yake. Alikuwa ni mhambal kisha akawa, alikuwa ni mshafi kisha akawa muhambal kisha akawa mshafi. Kwa hivyo huenda haya matakataka alioandika kuhusu Abu Hanifa bila shaka wala raiba aliandika akiwa katika huko katika madhhabi ya Kihambali huko kama ada yao. Thumma jaa baada dhalika al-Albani, kisha akaja baada ya al-Khatib al-Baghdadi au baada yao Albani, fasawa, akasawazisha akalinganisha fi baadhi kitabati, katika baadhi ya vitabu vyake, wa taalikati, na baadhi ya taalikati zake, alfiqh alhanafia bilinjil, akaisawazisha fiqh ya kihanafi na Injili, yani fiqh ya kihanafi ni sawa na Injili kwa Albani. Idh, kwa sababu la yastajizu muslimun, hajuzishi muislamu yoyote an yusawia fiqha ahadi min alaimma, aisawazishe au aifanye sawa fiqh yoyote katika maimamu almatbuina, wenye kufuatwa, alladhina, ambao kwamba istaqau, wameichukua hiyo fiqh min alkitabi alkarim, kutoka katika kitabu kitukufu, wa sunnati almutahhara, na sunna takatifu, bilinjili, kuisawazisha na Injili, alladhi, ambayo kwamba budila, imebadilishwa, hurifa, na imechakachuliwa. Qala al-Albani, amesema Albani fi ta'liqihi, katika ta'liqi zake, ala kitabi al-Hafidh al-Mundhiri, juu ya kitabu cha al-Hafidh al-Mundhiri Mukhtasar Sahih Muslim, mualliqan, hali ya kutia ta'liqi ala hadithi, juu ya hadithi hunaka ilo huko katika hicho kitabu, maana maneno ambayo kama nafsi yake ni hii: hadha tasrihun, huku ni kuweka wazi, fi anna Isa alayhi salam, juu kwamba Isa alayhi salam yahkumu bishar'ina, atahukumu kwa sheria yetu, wayaqdi bilkitabi wa sunna, na atahukumu kupitia kitabu na sunna, la bighairihima, sio kwa vinginevyo visivyokuwa kitabu na sunna, na injili, kutokana na Injili, au alfiqh alhanafi, au fiqh ya kihanafi na wa nahwi, na mfano wake. Yani kwake sheria ya Uislamu ni tofauti na fiqh ya kihanafi, yani fiqh ya kihanafi na Injili ni sawasawa na sheria ya Kiislamu ni kitu kingine. Fa'tabara al-injila, akazingatia Injili, walfiqh alhanafia, na fiqh ya kihanafi, wa nahwahu, na mfano wake, kalfiqhi Shafii walmaliki, kama fiqh ya kishafi na Maliki, siyan, akazingatia kwamba hivi viko sawa sawa, fi annahuma, juu ya kwamba hizo laisa min shar'ina, sio katika sheria yetu. Fataamal, peleleza, watadabbar, na zingatia. Waqala al-Albani aidan, vile vile Albani amesema fi kitabihi Silsilati al-Ahadithi Sahiha fi wasfi sufia, katika kuwasifu masufi, wa muqallidi almadhahib, na wenye kufuata madhahib, biannahum, ya kwamba wao adau sunna, ni maadui wa sunna, minal mutamadhhiba, katika wenye kufuata madhehebu, wal ashaira, na mashaira, wal mutasawifa, na masufi, wa ghairuhum, na wengineo, wa ghairihim, na wengineo. Fataamalu, wala mnaosema ndugu zetu bwana hawana neno kadha kadha. Haya, angalieni sasa, unaitwa ni adau sunna, kisha nyinyi kwa ujinga wenu mnajikomba kwa watu kama hawa. Lazima tupasue, tuvunje vunje hizi ngome zao biidhnillahi taala. Allah tujalie alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Kama kuna mtu mwenye mushkil wowote, basi aweza kutumia swali.
Hadha, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.